Matembezi ya kukusanya fedha kusaidia watoto wenye matatizo ya moyo almaarufu kama Matter Heart Run yamefanyika leo katika maeneo kadhaa ikiwemo hapa jijini Nairobi. Maelfu yamejitokeza kuchangisha shilingi milioni 100. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Asubuhi na mapema jijini Nairobi, na maelfu ya watu walianza mbio za Matter Heart Run katika juhudi za kuwasaidia watoto walio na maradhi ya moyo. Wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, walitembea kilomita 10 za mbio hizi zinazofanyika kila mwaka. Baadhi ya waliojumuika katika mbio hizi ni wazazi na watoto waliofaidika na fedha zilizochangishwa katika miaka ya nyuma.
She had a congenital condition called PDA, and she had surgery when she was 4 months, but now she's fine. She's 3 years and enjoying the heart run.
Upasuaji wa moyo humgharimu mzazi shilingi nusu milioni na huwa ni afueni kwa baadhi yao kusaidika kwa namna hii. Na mwaka huu wafadhili wa mbio hizi ikiwemo shirika la habari la Standard wamesisitiza kuwa lengo la kuwasaidia watoto zaidi ya miaka ya nyuma litafikiwa.
And we agree that we will work out strategies together with our other sponsors, Safaricom and all the others, to make sure that next year is not less than 100 million shillings.
Aidha, kumalizika kwa mbio hizi leo haimaanishi kuwa kazi imekwisha, ila ndiyo mwanzo tu.
The cardiac program and the Matter Heart Run has two aspects to it. The first one is the surgeries that happen at the hospital. That's what everybody sees. Next year we hope to do 250.
Aidha, michango itaendelea kupokewa kupitia huduma ya M-Pesa kupitia nambari 526300. Lengo la mbio za Matter Heart Run mwaka huu ni kuchangisha zaidi ya shilingi milioni 100 kuwasaidia hasa watoto wenye matatizo ya moyo. Mashirima Kapombe, KTN, Nairobi.